Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Living Koka, natokea Moshi. Babangu alifariki ghafla. Alivyofariki nikawa nimeanza kupata mapigo, nahisi kama ni ya mizimu. Naumwa kila mahali, nikienda na vidonda vya tumbo, naumwa mpaka meno, mpaka mengine yanavunjika yenyewe. Naumwa kichwa, naumwa kila kitu. Na bahati mbaya vilikuwa vikipimwa hospitali havionekani. Lakini daktari ananiambia fuata tu maelekezo, usile hii, usile chakula hichi, usile hii, ukula special diet. Nikaanza kwenda vile nikitii. Kwa hiyo yakawa ni mapigo mengi, mpaka gari nilikuwa nayo ikafa injini ghafla, na wakati natoka kwenye msiba. Baadaye nikaja hapa. Kwa hiyo nikaombewa mara ya kwanza, vikaanza kutoka kimoja kimoja, kwa ile kuumwa kwenye ngozi, kwenye viungo. Ulikuwa unasema kuna watu wanaumwa kwenye viungo, kwenye jointi, kwenye miguu, kila mahali. Nikaanza kupona kimoja kimoja, mpaka juzi nikasema vidonda vya tumbo ngoja nisile special diet, nile kawaida. Nikaanza kula kawaida, sikusikia naumwa tena. Nikanywa soda, sikusikia nyanya wakipika, nawaambia nipeni tu, wakanipa.
Ndio tayari hivyo.
Vikawa vimeisha.
Ndio.
Sasa ni mzima kabisa, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Barikiwe sana.